Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Last time nilikuletea story kuhusiana na mashindano ya Jumuiya ya Madola katika timu ya Tanzania ambayo imetoka hapa kwenda kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola. Timu yetu ya Tanzania imepeleka michezo mbalimbali. Kuna kuogelea, kuna riadha, kuna ngumi, kuna michezo mingi tu mbalimbali. Ushaona maana. Kwa upande wa ngumi wa Tanzania tumewakilishwa na mabondia watatu. Katika mabondia watatu kulikuwa na bondia mmoja ambaye nilikuletea story yake hapa. Bondia huyu anaitwa Yusuf Changarawe ambaye alifanikiwa kutoka hatua ya robo finali, alikuingia hatua ya robo finali akashinda vizuri sana, tukaomba tukamwombea na aliwaomba Watanzania wamwombee aweze kushinda hatua ya robo finali, akafanikiwa akashinda, na akatoka hapo akafanikiwa tena kushinda robo finali kuingia nusu finali. Shaona maana ambayo ndio hatua ni ya kubwa sana na ni hatua ya juu, imekuwa rahisi, yani ni hatua ambayo ni muhimu, ni rahisi mtu kupata medal. Halikadhalika kama nilikwambia tuna bondia watatu ambao tumewakilisha upande wa ngumi. Kuna bondia mwingine anaitwa Kasim Mbundike. Kasim Mbundike naye alitoka robo finali, akashinda robo finali, akacheza vizuri sana, akatoka robo finali naye ameingia nusu finali. Ushaona maana. Kwa hiyo tuna mabondia wawili ambao tayari wameshaingia hatua ya juu zaidi, nusu finali, ambao tunahitaji kuwaombea waweze kushinda hizi hatua ya nusu finali na waweze kuingia finali na waweze kutuletea medali na kuiwakilisha Tanzania katika mashindano haya makubwa sana na muhimu sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu Kasim Mbundike, hebu tuangalie mechi yake aliyocheza juzi kati hapa. Aliweza kushinda raundi ya pili. Hebu tuangalie na Watanzania ambao wanawashabikia na kuwapa sapoti mabondia wetu katika kuhakikisha wanafanya vizuri, ikiwemo timu yetu ambayo iko kule. Umeona maana na mashabiki mbalimbali ambao walionyesha kuvutiwa na mabondia wetu wa Tanzania, walionyesha kuvutiwa na Yusuf Changarawe. Vile vile wameonyesha kuvutiwa na kufurahishwa sana na Kasim Mbundike. Hebu tuangalie kidogo show zao hizi mbili za hawa mabondia na hali kadhalika hayo mambo yanavyoendelea katika mashindano ya Jumuiya ya Madola.
Ehe, niambie unazungumziaje ushindi wako?
Ushindi niko vizuri, ndo kwanza kazi imeanza.
Ndio.
Yani jana nilisema kwamba ndo kwanza kazi imeanza, yani kama nimejeruhiwa.
Sawa sawa.
Ina maana yani yoyote nitakayekutana naye sasa hivi yani ni kazi kazi.
Sawa sawa.
Siangalii rangi.
Sawa sawa. Kwa hiyo mwende kambini, jitihada ziongezeke. Nyumbani mnafuatiliwa sana na matarajio ni makubwa. Kama mnavyojua medali mwisho ilikuwa 2006. Tukaenda 2010 bila medali, 2014 bila medali, 2018 bila medali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa rasilimali alizozitoa kwa wingi tumepata medali tatu mpaka sasa hivi. Sita. Tunaingia tena tunapambana na Scotland.
Na sisi tunakuahidi, yani haijaishia hapa. Sisi tuliopita mpaka finali tunachukua gold.
Jumamosi raundi ya kwanza nakunja rekodi.
Ngoja. Akiweka rekodi Changarawe mimi namvunjia. Jana ameweka rekodi KO nimevunja. Juzi aliweka kavuka nikavuka na mimi. Jana kaweka KO nimeilipa.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hali iko kama hivyo unavyoona. Nitaendelea kuwapa taarifa kila hatua wanayoenda katika kuhakikisha kabisa kwamba mabondia wetu wanafanya vizuri na tunapata taarifa zao na Watanzania waweze kuelewa, waone kwamba Tanzania ngumi zipo, Tanzania kuna vipaji. Umeona kama vile dunia ambayo inadhibitisha na inashuhudia jinsi gani Tanzania kuna vipaji sana kupitia mchezo wa ngumi. Tunawatakia kila laheri timu yetu, fanye vizuri na mrudi medali za ushindi. Dragon Kaizum, UKC TV, asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.